Daktari, sasa since huyu mwanamke amefika, kwa taarifa yako Bi Mswahili, huyu bwana yako akona bibi hapa na wamesharudisha mali yote kwa mama.
Yes.
You understand? Sahii bwana yako hana anything.
Hata hawajui, wangechukua hadi roho waipeane.
Sasa huyu amebaki tu na nyumba na bibi wake wa pili, sijui ni wa pili ama ni watatu, she's complaining like wanataka hiyo nyumba kubwa. Wewe unataka nini kwa hiyo nyumba amebaki nayo?
Ati unataka nini? Nyumba kubwa ushakula. Saizi nakutobokea nyongo.
Ati
Ulizoa kula za bure. Ukabebwa ukapelekwa huko, si tukipata tabu na mtoto si umekuwa ukifurahia. Saizi umetobokea nyongo. Ujui angepelekwa Kibera kule chini.
sikai huko na tushie na hiyo nyumba na wewe.
Nakwambiaje?
Ngo?
Nani ashe nawe nyumba? Mimi usikia ninataka uhusiano, mimi sina ukoo na yeye nataka nini? Si ndugu yangu, si nani? Huyu nilishatoka.
Alafu sasa tunasumbuana nini? Tunasumbuliana nini?
Nishamtapika na nini? Mimi na tuna nini?
Tunasumbuliana nini?
The only thing anataka ni compensation, yeye ni bibi yake anahitaji.
Mimi ni mke, ni wa halali mtu wangu. Kama hujui hivyo, mimi ni wa
Ah,
Hakuna kitu anahitaji.
halali. Unasikia?
Kuzaa ndiye hamkuzaa?
atushie nyumba. 3 bedroom unataka utakaa kwa choma kwa bafu?
Acha nikwambie, umesikia mimi ni wa nini? Wa halali.
Nimesikia ni Kayole tunaenda.
Ah. Siendi na wewe. Mi siendi.
Ai, labda hiyo mkate sikia ni hivi.
Mzee, unataka kwenda na hawa bibi zako wote Kayole?
Hehe.
Eh.
Nani anaenda kuishi na huyu?
Ule atataka.
Huyu, oh.
Ule atataka aje?
Kama mimba nimekuwa nikipata anazimwaga, si pia mimi uhai atanitoa?
Mzee, mimi kitu naweza ona sasa kwa hii mambo yote itabidi tuuze hiyo nyumba.
Ameyataka, si ayakoroga yao mavi, acha kunukie vizuri.
Umesikia? Itabidi uuze hiyo nyumba ugawe, wagawe pesa.
Wacha vile unajisemesha mimi sio hiyo mate sio kukaba.
Hakuna nyumba ninauza.
Siku zote mwenye anataka mkate anavumilia joto ya bakery.
Mwenye anataka kuhama na mimi Kayole ahame.
Unaiuza. Hakuna kubanana kwa mwanaume mmoja Kayole, hata si mali kwengine tukabanane Kayole, hapana.
Mi sihami. Mi hata siendi Kayole. Unanipea how much? Tuongee kazi ya kuisha.
Sina pesa.
Ekelea yangu hapa.
Ah, mzee sasa angalia vile unafanya juu anasema ule anasema aendi Kayole, huyu anasema aendi Kayole.
Kwani unampa ushauri nani anaenda kubanana Kayole? Nyumba ya ni Kayole tukabanane Kayole. Wengine wakibanana Runda Karen, sisi tuko Karen twa banana kwa
Runda ka
Na sasa si huyu amebaki kwa nyumba yake.
mwanaume mmoja.
Huyu mwenye mali alikuwa nani?
Mimi sina shida na huyu.
Ehe.
Mimi nilifanya yangu nikalea mtoto sina.
Huyu alikuwa anafanya kazi wapi?
Hii yake ndogo ndio ajue vile itafanywa, iuzwe, tugawanishwe, kila mtu aende aanze maisha yake apambane.
Yes, mzee hii ndio kitu atafanya.
ati ah nini?
Ah, nini? Hai.
Siuzi nyumba.
Nakwambia itabidi uuze hadi roho yako, lakini bora
Hey!
Sasa mzee, sasa unataka aje?
tupate chetu.
Usitute wazimu.
Mwenye anataka kuishi Kayole na mimi aishi
Tuendi. Nataka zangu.
hivyo.
Nataka zangu.
Nimemaliza hiyo maneno.
Unataka kunikasirisha? Nataka zangu.
Mzee, unajua uko katikati ya wanawake.
Hey! Niekelee zangu.
Uko katikati ya wanawake wako.
Hata itabidi mtu ahame.
Unakosea, si wanawake wake. Jili mimi simtaki sahi, ni
Tunahamia Kayole.
Wewe umtaki.
talaka nataka. Na ukiangalia sheria ya Kenya, as long as tulikuwa tuko bibi na bwana wa halali, nafaa kugawiwa ile mali.
Aha.
Acha anajigonga hapa kifua, acha nikwambie, nikinyanyua hizi mguu nianze kukushughulikia wewe, hiyo mali nitaipata na bila wewe kutaka. Hiyo nyumba utaiuza na tugawanishiwe kila mtu. Acha vile unajipiga kiburi, hata huyu mwenye amekupea atapata jilio ni mke wake wa halali. Wacha kujigonga kifua hapo, unajifanya unajua, hujui chochote.
Eh. Na hata una haifanye hivi.
Mzee, mimi kitu sasa nitafanya, kitu mam, nataka sasa wewe utusaidie hapa. Unajua hii nyumba ni yako. Wewe ndio uliamua kupea mzee. Si ndio? Na sasa hii nyumba inaleta kesi. Wewe sasa kama mwenye nyumba unaweza sema aje?
Daktari, mimi kulingana na vile nafikiria, mi nyumba mi hao wanawake siwajui, Mi najua Yusufu.
Aha. Ndio tusaidiane hawa watu.
Na hiyo nyumba nimeshamwachia. Atajipanga na watu wake. Mi sasa sihusiki hapo kabisa, sitaki kuingilia. Juu nikiingilia nitakuwa nina makosa. Mi mwenyewe nishamwachia hiyo nyumba juu sikutaka kumwacha nje bila nyumba. Ndio nikaamua nimwachie hiyo yenye alinunua, kama siko akae ndani na watu wake. Sasa akiamua kuuza, juu nimemkabidhi nyumba na kila kitu, karatasi kila kitu nimemwachia.
Umemwachia kila kitu.
Sasa vile watu wake watasema, mi hapo sasa hata sina maneno ya kuongea.
Kwanza hiyo nyumba ni worth how much? Tuongee kitu yenye
Hiyo hata usiniulize hiyo, sasa ongea na bwanako.
Hakuna nyumba nauza.
ah ah.
Hakuna nyumba nauza.
Teremsha kiburi. Hiyo nyumba ni what how much?
Mzee, tuweke kazi ikuwe rahisi.
Si mumfundishe sheria, ndio naambia kuna watu wengine amekosa akili ya shule na huku.
Na si muende tu muishi huko.
Nani akaishi Kayole?
Yaani hamtaki Kayole.
Mimi nikaishi Kayole.
Hey.
Alinipumbaza akaniweka kwa mabongo poromoko. Sasa nitaka mabongo poromoko tena mpeleke kwingine.
Sasa huko ulikuwa unakaa, huko ulikuwa unakaa na Kayole ni wapi iko tafadhali?
Huko ulikuwa umenizuzua baba. Sikia, nilikuwa sijijui, lakini sasa nina akili zangu timamu.
Unajua au kwa unajua, lakini sasa nilishamtengeneza. Unaona mzee?
Unadhani ni ule zuzu wako?
Sasa wewe pia angalia vile unafanya.
Aende na mama mtoto, labda huyu amtafutie pesa kidogo.
Ah? Sikai Kayole. Kayole is no.
Sasa mama, unataka kwenda kaa wapi?
Mimi I'm going to stay in Runda. Tunaenda next week Maldives, bro. Yeah, uko.
Anaenda na pesa gani?
Sitaki kujua. Unajuanga mwanamke kitaka kitu hupewa.
Na sasa anapewa na already, oh, nasikiza, already pesa alikuwa na asharudisha.
Tutafinya button. Hiyo ndio shida yako.
Gari isharudi.
Hiyo ni shida yako. Mimi
Unajua mimi ni daktari, mimi najua mzee kukuliko. Wewe unajua, wewe unamuona hivyo.
Unajua acha nikwambie mwanamke ana mdomo kama kipato cha urithi. Na ndio maana ile siku alikuwa na kiburi wakitufukuza, nilikuwa nadhani amefika.
hey, na wewe usiniongeleshe vibaya.
Acha nikwambie.
Usiniongeleshe vibaya mwanamke.
Nimekwambia, nakwambiaje?
Hey, usiniongelesha vibaya.
Imekutobokea nyongo.
Achana na mimi.
Mi sina shida, kwanza una bahati mbaya mwanzangu, uko na vituko na kuangalia hapo.
Sikia madamu.
Mi niko hivyo mwenyewe.
Chana, ni wangu ni wako.
Haya, mtalea.
Achana na mimi.
Fanya hivi mama. Tuweke hii kazi kwa rahisi. Huyu saizi hana chochote. Kitu yenye amebaki nayo ni hiyo nyumba. Hiyo ndio kitu yenye amebaki nayo ni nyumba.
Sasa akiuza atabaki na nini?
Sijui.
Wewe unasema unataka kupelekwe, unataka kwenda kuishi Runda.
Uko na mdomo na watoto wako wana urithi.
Eh? Mzee, uko na hela ya kwenda Runda?
Ako na watoto wangapi?
Wawili.
Una pesa ya kwenda Runda?
Wewe afadhali.
Eh. Mbona hujamwambia bibi yako ukweli ajue ni nini inaendelea? Ushamwambia kila kitu.
Nimemwambia nahamia Kayole. Na kama hataki basi mambo ni mbili.
Siendi. Nataka pesa.
Pesa sina.
Una imagine mtoto wangu amezoea kwenda Brook House of School. You're tampering with my child's mental state.
Watakuelewa tu.
Hey, life doesn't happen that way.
Mimi kitu nitafanya, unajua mimi sikukuwa na kesi yenyu. Mimi nilikuja kusaidia mama. Na mama ndio nafanya niko hapa.
Mimi hata nakushukuru umenisaidia, nilikuwa nimepumbazwa. Hiyo kitambaa nyeusi nimeivua.
Yes, sasa mimi nilikuja kusaidia mama. Sasa wewe kama unaona nyinyi mko na kivuli, si mimi nitafanya, itabidi wewe na mzee nitawawacha.
Utawaacha waende wajipange.
Mwende mjipange. Si itakuwa sawa?
Hiyo sasa haituhusu.
Niwawache mwende mjipange. Mpigane huko mbele, mwangalie mtanini manyumba yenu huko mbele.
Haituhusu sana.
Ati?
Yeah.
Ati? Hey.
Usijipe shida. Sio nyumba.
Sitaki na sitaki.
Sawa, mimi nitakuacha na mzee.
Wacha nikwambie.
Mimi nitakuacha na mzee muende muangalie vile mtadiscuss mambo yenyu peke yenu. Juu uko na kivuli, hutaki kunisikia, mimi nitakuacha, hata sitakusaidia tu nikutibu mara nini. Mimi kiona kama mtu ako na kivuli vile uko na kivuli hivyo, nitakuacha na mzee wako, wewe uende na mzee wako muende mmalizane. So mimi kitu nilikuwa nataka ilikuwa ni gari, ushaleta gari. Kitu nilikuwa nataka ni pesa, ushaleta.
Atatembeza hizo mguu zake hawana
Unaona?
Wacha
gari.
Nyumba moja, mama ashakubali kuachia mzee nyumba.
nikwambie.
Umetoka?
Wacha nikwambie.
Unaona?
Ninajua penye unaishi na kukujia.
Kayole.
Nataka 1.5 million. Usinisumbue. Si unaenda Kayole.
Halo.
Kayole kufanya nini?
Umeachwa, ukiachwa achika.
Mzee umeona? Bibi.
Anaenda wapi? Anaenda kwa gari gani?
Gari si kila kitu iko hapa.
Wewe haizi enda kwa gari, haendi kwa gari, kila kitu iko hapa.
Key iko hapa na kila kitu.
Yes.
Key iko hapo.
Kila kitu iko hapa.
Kila kitu.
Daktari ako na key, eh.
Yes.
Wacha aende sasa.
Huyo anaenda.
Tembeza mguu ende.
Wewe enda.
Kanyaga kubwa kubwa umeachwa.
Juu ako na kivuli siwezi msaidia.
Usiniongeleshe vibaya.
Nakwambiaje ndakuvunja huo mguu wa pili.
Kuja, kuja.
Ndakuvunja hiyo mguu wa pili.
Nijaribu, nijaribu.
Huyu. Huyu.
Mwache.
Wachana na yeye.
Huyu.
Usikuje.
Ndakuvunja hiyo mguu wa pili.
Mwachana na yeye. Ah, mwache.
Mimi nikiwete siwezi jitetea.
Achana yeye.
Endo kalea watoto. Sisi endo kalea watoto.
Talea kwani ni wako? Kwani ni wako?
Ah, mimi nashukuru.
Na una tumbo ya kubeba mtoto.
Niko nao.
Oh, unaona tonga tonga tu watoto kila time.
Uliza mume wako kenye amekuwa akifanya.
Unakubali akutoe.
Nilikuwa nakubali aniteni.
Hata una adabu mwanamke.
Umeachwa.
Ati anasema ati alikuwa anatoa watoto.
Anatwanga twanga.
Alikuwa anatwanga twanga watoto.
Ni ukweli ulikuwa unatunga watoto?
Si walisikia daktari alisema mzee ndiye alikuwa anafanya hivyo akitoa kafara huko.
Si bwanake.
Sasa wewe huyu shetani huyu mchawi si ndiye alikuwa anakutoa siri wewe?
Huyu mama ona, huyu mama ameenda, wameshikana na huyu wako kwa timu moja.
Sasa yule akitoka anamwambia mimi sizai.
Si umeona amekataa hata daktari asimtibu.
Wako timu moja. Unaona? Naambia tu aende.
Huyu sasa ndio mganga mwenzake huyu.
Akishahakikisha imetoka anaenda kumwambia mimi sizai, kazi yangu ni kutoa mimba.
Sasa mzee
Unajua amefanya mpaka nimekimbia nikiwa nimekanyaga chini director.
huyu unasaidia aje? Huyu unamsaidia aje?
Mimi sina pesa. Yeye ni akubali kuishi Kayole.
Nani? Mimi kwanza sasa si mke wako.
Auze nyanya.
Ngoja baada ya wiki 2 utatumiwa barua nataka talaka.
Si muende tu muishi kwa hiyo nyumba sasa.
Nani? Mimi niishi na mchawi si ataniua.
Juu yule ameshakata. Oh yeah, by the way.
Kama ameninunulia watoto sasa inaitwa mama maiti ama sijui ni mama mfu.
Mama mkufi.
Sasa inaitwa mama mfu. Unasikia vile bibi yake ako na kiburi. Alafu tena ukuje ning'ang'anie na yeye, huwa ataniua.
Ulikuwa unamtoa watoto, unatoa watoto wa huyu kafara alafu mnaanza kusema ati yeye ndiye alikuwa
Ndio natoa, si akienda kumbembeleza ule.
Ni kama huyu mzee alikuwa anatoa watoto wenye wako kwa tumbo, alafu sasa akaitishwa kafara kubwa. Ndio maana alikuwa anataka kunitoa na mtoto wangu.
akataka kupeana watu.
Uniweke kwa mabongo poromoko alafu sasa unasema mke, tukaishi Kayole.
Na sasa mke mwenye alipenda si ndiye ametoroka huyo. Hey.
Siku zote hivyo ndio kuna kuaga.
Makubwa.
Mzee.
Unakoroga yatakunukia.
Mzee, unajua sasa naona ni kama kitu imekulamba hapa.
Makubwa. Kimemlamba juu.
Hapa sasa kila kitu imekulamba.
Ule sasa ndio roho yake. Unaona huyo mama ametoka hapa.
Sio huyo ameenda.
Huyo ndio roho yake. Walikuwa wakifanya nayo kila kitu.
Ule pia amesema vizuri utapambana na yeye.
Na ni kama anajua pia uchawi huyu mwanamke.
Ule
Anajua, si unaona amekataa hata maombi.
unasikia vile huyu amesema sasa anajua penye mzee anaishi.
Na unaona
Amesema atapatana na mzee, yeye watu wangapi?
Hii mambo walikuwa pamoja.
Unaona?
Unaona vile mzee sasa amenyoa hapa kama kuku imenyeshewa.
Mi nafikiri hata ile kunitoa kafara ilikuwa ni mpango ya huyu mwanamke. Umemsikia vile ako na mdomo? Kierere kweli kweli.
Sasa anajifanya mpole. Ile siku kitufukuza na panga huko na nilikuwa nadhani ni yako utaishi huko milele.
Mzee, huyo mama ndiye alikuwa anakuibia masiri.
Dunia simama nishuke. Pia umefukuzwa.
Anajua siri zako. Ndio maana anajua siri zake, ndio maana ako na kivuli.
Yule mama, anajua mingi.
hata sisi tunajua siri zake.
Hata hiyo siku tunafukuzwa kwa hiyo nyumba, alisema huyu arudi kwa nyumba. Na mimi mwenye nyumba alinifukuza.
Alikufukuza. Na sasa kwa leo pia wewe sasa umebaki hivyo.
Sasa yule ndio wanafanya naye uganga kabisa.
Lakini mimi hata mzee hata ifai kuonea huyu mzee huruma.
Usimuone huruma.
Kuachia hata hizi saa na simu. Na umemwachia nyumba bado kuna kivuli.
Ati watu waishi Kayole. Mimi nakaa Kayole. Uliniweka kwa mambo mongo poromoko kaona nakaa shida sana. Maidia mimi si shida. Ni vile ulikuwa umenizuzua. Sasa hii zuzu amerevuka.
Unajua ni wengi wanataka hiyo Kayole.
Nani wewe kawachukua wengi uwapeleke huko?
Sasa uko na mwingine unataka kupeleka huko.
Ati wengi wanataka Kayole, si wapeleke?
Acha niachane na wewe.
Ina?
Hata mimi sitaki jili, hata nikikukaribia naweza kukunyonga nishtakiwe. Ni vile chakula ya Lang'ata sitaki kuikula. Lakini ningekuwa naitamani ningekukaba.
Mi daktari umenisaidia, niko na title logbook yangu. Na kia gari uko na, nikitoka hapa naingia kwa gari yangu pole pole na mtoto wangu.
Leo sasa wewe ndio unaendesha gari pole pole ukienda nayo.
Pole pole bila wasiwasi.
Wewe sasa unajua leo unaenda tu na mguu. Hapa Kayole ni karibu.
Ati ananiomba fare. Hata ana adabu eh.
Alikuwa anakuomba fare.
Halo.
Hata ananiomba fare. Huyu mtu ana wazimu.
Mzee unaenda fare? Unaomba fare?
Si angeomba huyo bibi yake mpenzi.
Daktari huyu anangoja nini?
Mgani?
Si ametoa kila kitu.
Aende.
Toka amka.
Ushaleta kila kitu.
Haya.
Unaweza tembea tembea na unaomba lift.
Wacha aende ndiye ajue gari apati.
Hata atembea apunguze mafuta za nyama.
Unajua tukikaa hapa bado hata
So amezoea kula nyama, sasa tuone hiyo nyama mtaioneaga kwa kioo buchari.
Fuata mke wako umfikie jamani.
Umfike salama.
Hiyo nyama utakuwa unaionea kwa kioo kwa buchari, pesa za watu umerudisha, hata una adabu.
So.
Sasa kitu chenye nimebaki nayo kidogo sasa ni wewe. Sasa najua wewe hauna shida yenye uko nayo, si ndio? Wewe tushamalizana na